Wanafunzi na vyuo vingine pia vile vile. Natoa hapa donge nono kwa watakaoandika vizuri wakaleta suluhu ya mambo ya namna hivyo, ili kusudi uweze kuwa ni chemchemu ya fikra chanya za kutatua changamoto zinazokabili nchi yetu. Wahandisi hoye! Asanteni sana. Jambo la pili, watu wote sisi tunafahamu hapa linatukabili na wote linawatesa. Tunayo shida kubwa ya foleni. Mimi ninafahamu wataalamu wangu TANROADS na nani wanafanya mbinu mbalimbali zinazotafuta suluhu ya matatizo kama ya foleni katika majiji yetu, Dar es Salaam na kadhalika. Lakini sisi tungefurahi sana kuona kwamba wanafunzi, wahandisi, wabunifu, vijana wa Kitanzania wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine nchini waweze kushiriki kutuletea maandiko mafupi mazuri yenye kueleweka yatakayoleta suluhu ya matatizo na changamoto za namna hiyo, ili sisi tuweze kuwapongeza kwa kuwapa zawadi nzuri ya kufikirisha fikra na maarifa mlionayo mlioyapata, ili kusudi tuweze kujenga taifa letu. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ya pili ningelipenda kuisema hapa, na nataka niseme tu kwamba moja kwa moja katika muda wote nitakaokuwa waziri wa ujenzi, kama mlezi wa wahandisi, kijana au vijana watakaoandika suluhu ya changamoto zinazotukabili na tukakubaliana katika jopo kwamba vijana hawa anaweza kuwa ni mmoja ama ameungana na wenzake wawili wakaandika kitu chenye kuleta jawabu ya changamoto. Mimi waziri wa ujenzi nimetenga shilingi milioni 10 kwa vijana watakaoandika vizuri watatu wale wa mwanzo. Hii milioni 10 ni wale top 3. Kwa hivyo jopo litaigawa ile fedha. Sasa anaweza kuwa ni mtu mmoja ameandika peke yake, lakini anaweza kuwa watu wawili multidisciplinary, mwingine ni civil engineer ameshirikiana na architecture, ama engineer ameshirikiana na quantity surveyor, wameandika, wamekuja na suluhu ya jambo.